Fakhashitu an tamuta au amuta qabla an asma'ahu, nikachelea na kuogopa isije ukafa wewe au nikafa mimi kabla sijasikia hadithi hiyo. Hirs na hamu katika kutafuta ilmu ya salaf, ajabu sana. Walikuwa na hamu katika kutafuta ilmu, aogopa asije yule bwana aliyesikia yale maneno akafa. Leo sisi hapa kuna baadhi ya walimu zetu wamepita miaka 60, ingawa sisi tunajua ahlul bid'ah, tunaona mara nyingi wakiwadogosha watu wa haki, kusema watoto wadogo wadogo, na wewe anayezungumza pengine yuwazaliwa yeye na yule anayemzungumza yani yuwamzaa. Kwa msiangalie wewe, ukishikamana na sunna na haki utaitwa kijana mpaka ufe. Vijana tu, vijana wajuzi. Mara ukija kumkuta mtu akuita kijana wajuzi, umempisha kama kwa miaka 10 hivi ama 15 yuko chini yako. Pia yeye alisiashalishwa zile fikra za vijana. Ashahid, sisi tuna watu wazima wasomesha hapa, na kuna watu hawana muda wa kukaa kusoma. Na nawaambieni hivi, wallahi, kila mwanafunzi ambaye hakuweka muda wake kutafuta ilmu kwa hao watu wazima atakuja kujuta siku ile atakayoondoka. Atatamani lau kama angekaa akasomeshwa. Nitawapeni mfano hai sahihi. Wale ambao walikwenda Madina wakasoma jamiat wakawa hawahudhurii kwa darasa za mfano kina Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, leo ana nafasi, yuko hai leo, waweza kusoma tena kwake. Khalas, shapita wakati, ashakuwa mtu mzima, sema siwezi tena kutoa darasa kama nilivyokuwa kabla, nafunga. Akafunga basi. Na huyu yuko hai, yuko hai, yuko kwake nyumbani, lakini hasomeshi tena, khalas, ule umri umesonga sana, asahau, ona kuwa ni mtu uzima sahihi, wacha. Kwa wale walikwenda, mtu akakaa miaka 4, sasa hivi atamani lau kama amekwenda umra atakaa chini yake asikilize. Mimi najua mwanafunzi yuko jamia, namwambia mbona sikuoni kwenye darasa ya Sheikh Abdul Muhsin wakati ule tulihudhuria darasa ya Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah. Asema naambiwa na shekhe wangu, akataja shekhe wake hizbi huko, nisihudhurie kwa sababu sitoelewa. Ama hizbi ni quta'u turuq jamaa. Shekhe wako mkwambia hivyo, usihudhurie. Alafu na yeye kule Kenya wamuelewa yeye. Kwa hivyo yeye yueleweka, lakini mwanachuoni haeleweki. Huyu mwanachuoni haeleweki. Wajua elimu yake iko juu sana. Angalia vile shetani anavyopa fikra. Ati elimu yake iko juu, wewe mwanafunzi hutoelewa. Hivi ndivyo wanavyowakata watu kutoka maana kukaa chini wanaoviona. Sasa wewe fikirie ukijana afuata nasaha za mtu zumbukuk, yuko huku amdanganye yeye yuko kule, na asiende kukaa katika vikao vya elimu. Na huyo yasabika ni talib ilmi, ana natakalam an talib ilmi, sizungumzii mtu ami, mtu kwa jamia islamia. Wewe wasoma jamia university, uko university, inaitwa university ya Kiingereza, usisikie tu jamia ya jamia, maana yake ni university. Aambiwa kwa kiketi kwa darasa Sheikh Abdul Muhsin hata muelewa samani, lakini nilimtukana sana, mimi nilipandwa na hasira sana, mjinga kiasi hiki, yani wa mpumbavu wewe kiasi hiki. Allah amekupa neema kuleta huku, kisha uende kukaa kwa hawa, kwa sababu ati mpumbavu mwenzako kule nyumbani kule amekwambia usiende. Na subhanallah, fattala hadha alwalad min akbar alhizbiyin, min akbar alhizbiyin hapa Kenya, haina haja kutaja. Yeye akisikia maneno yajua namzungumzia yeye. Sababu kutokaa chini wanaovioni, utakuwa hizbi tu. Yalla yalla unkuwa hizbi, waweza kuwa khurafi. Kwa wanaovioni maadamu wako, tukae chini yao, tusome, tufaidike. Na leo sisi tuna neema. Wallahi lau kama utakusoma kwa chini ya Sheikh bin Baz leo wasoma, na ashafariki zaidi ya miaka 20.
Waweza kukaa chini yake, bimaana sauti zake zimerekodiwa, vile vitabu alivyosomesha wasikiliza. Tuna neema sisi kubwa, na hii neema tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Watu wasafiri mwezi warudi mwezi kwa ajili ya hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuweza kukaa chini nyumbani juu ya kitanda vizuri kabisa, tena ukaweka kahawa huku, sijui chai, ukaweka fungua tu, kama ni Riyadhus Salihin, kama ni Umdatul Ahkam, weka Ibn Uthaymeen yasomeshe hivyo, sikiliza hii hapa mbele yako. Bali uweza kupata yale mazungumzo yanazungumza yashaandikwa, wewe wayafuatiliza pia. Pengine hawana muda. Sisi tuna udhuru gani mbele ya Allah? Tutakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa mimi nilikuwa sijui. Hujui vipi wewe? Kwa sababu mimi sijui. Na ilmu sasa hivi mfika kila mahali, mpaka juu ya kitanda chako unapolala wewe. Waweza kuwa kila siku usiku kabla hujalala waweka darasa Sheikh Ibn Uthaymeen, wasikiliza mpaka usingizi ukujie ulale. Juu ya godoro lako umelala, kwenye mto wako wamleta Sheikh Ibn Uthaymeen akusomesha wewe. Tuna udhuru gani? Mwana mtu hana muda wa kwenda kukaa katika kutafuta ilmu. Alafu mpate huyu huyu basi kapata hamasa hamasa nini, akaingia akaanza kulingania. Wewe hatukukuona bwana ukiketi hata siku moja tukuona unshika kitabu hivi uenda kusoma, wahudhuria kwenye darsa ya ilmu, kisha ghafla wakurupuka tu. Alafu ndio hao uje kuleta taabu sana.